Mzaramo, hatimaye umeweza kuwasili kurudisha kitu kwa jamii. Imekuwa ni moja kati ya tamaduni za wadau wengi wa soka. Kwa upande wako wewe unazungumzia jambo hilo?
Ili jambo sisi tokea lilivyoanzishwa hadi sasa hivi imekuwa kila mwana Simba hujitolea kwa hali na mali. Wana Simba wote huwa wanajitolea ikifikia siku ya Simba Day kuja kwa wengine, kuna baadhi wanakuwa hospitali, wengine kwa watoto yatima, yani kuhakikisha watu wote wasiojiweza ni kuwapa chochote kitu, kwa sababu ndio sikukuu. Sikukuu hatuwezi kufurahi sisi, lazima tuwatafute na wale wenye uhitaji tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo hii ni adhima yetu. Hawa kama hili tawi la wekundu wa Mgeni Nani waliweza mwaka jana kupeleka hospitali baadhi ya mavifaa ya hospitali na vitu kadha wa kadha, lakini hii sasa hivi wakasema basi ngoja tulete kwa watoto yatima. Kwa hiyo haya ndio yamefanyika kwa wana Simba wote, ndio huwa tunafanya hivyo.
Ni jambo zuri, lakini vile vile kesho ndio kilele cha siku ya Simba Day. Je, kama tawi la Mgeni Nani mmejiandaje kuelekea katika siku ya kesho baada ya leo kuweza kurudisha fadhila kwa jamii?
Tawi la Mgeni Nani ninavyoliona huwa linafanya mambo makubwa, ndio maana mimi huwa wananialika kila linapotokea jambo wananialika. Kwa hiyo wamepanga kabisa kuondoa kosta zao 5, maana washakaa washakubaliana na baadhi washachanga nauli. Kwa hiyo kesho kutakuwa na kosta 5 kutoka kwa wekundu wa Mgeni Nani kuelekea uwanjani. Kwa hiyo siku zote sisi tunavyofanya jambo letu hili, umeona, tukifanya jambo letu hili la Simba Day, kawaida huwa uwanja unajaa. Ikiwa Simba Day iwe mechi ya kimataifa, kujaza uwanja ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wekundu wa Mgeni Nani wamejitolea kesho kufanya jambo kubwa kabisa kuhakikisha uwanja unatapika. Lakini sio hawa tu, kila mwana Simba wako wa mikoani tayari jana usiku washaingia kwa ajili ya leo, wanataka kwa sababu leo tunazindua jezi, waingie pale kwa ajili ya kupata baadhi watakaobahatika wapate jezi. Lakini wako wa Mtwara, wako kila sehemu. Kwa hiyo tumehakikisha Simba kufanya jambo kubwa kuliko walofanya wenzetu, kwa sababu tunajua wenzetu wameiga, wanaiga. Kwa hiyo kwenye jambo ukiliiga lazima ili ufanikiwe ufate nyayo za mwenzako, lakini ukitaka kupita unavyopita wewe lazima utakwama. Kwa hiyo ukubwa wa Simba ni mkubwa, na sisi tunakwenda kufanya maangamizi makubwa tofauti na wao. Jana kilichotokea, kile walichokisifia na kuna nini jana tukikiona, mwisho wa siku wamekuja wameazilika, wanajifariji na nini, lakini wajue kabisa ile timu ni ya kimataifa. Timu za kimataifa zikija kucheza na utopolo siku zote huwa utopolo anaazilika. Kwa hiyo sisi tutaenda kuonyesha ukubwa wa Simba kesho. Tuna wachezaji wengi ambayo wapo wameshaingia, wamewasili. Kesho tunaona sasa wana Simba tutaenda kuangalia kile tulichokitarajia.
Wanasema kuwa mmeomba mwaliko na timu dhaifu ambayo inatoka Ethiopia. Je, una lipi la kusema juu ya hilo kama shabiki na mdau wa soka?
Wanaosema ni wale ambao walioshindwa. Wanaoshindwa siku zote ndo wanasema hivyo, kwa sababu sisi hata wakati tunaenda tunacheza klabu bingwa nini, walisema timu zote zinaumwa corona, ndo maana mmewafunga. Lakini tukao kila tunavyokwenda msimu tunaingia tena wakawa hiyo hiyo corona. Ina maana tunachokifanya sio kizuri, wao lazima wakipinge. Sisi tunacheza na bingwa wa Ethiopia. Ina maana sasa kama wao wanaponda, wao wasiowaponda wanawafunga. Kuhusiana na hicho wanachokisema, ili kuthibitisha kwamba hicho wanachokisema sio sahihi, sisi tushacheza na Al Ahly, tushacheza na Mamelodi, tushacheza na Kaizer Chiefs, yani tushapiga mibabe mikubwa mikubwa. Kwa hiyo unaona kabisa tunafanya mambo mazuri kabisa. Orlando uliona ilivyokuwa, Orlando alivyokuja. Kwa hiyo ina maana wakisema kwamba tulichokifanya tumecheza na vibonde, sisi tunawajua majiant nao wanakuja hapa wanakufa. Sasa mfano wao wangecheza na Al Ahly kwa timu yao ya jana, si wangepigwa 20?
Inakuwaje endapo na nyie kesho kwa bahati mbaya ama nzuri mkafungwa? Je, na wao mtasema na nyie pia mna timu dhaifu?
Sisi ukiona tumefungwa, mpira una matokeo matatu. Ukiona umefungwa, burudani itakayotokea pale haijawahi kutokea. Yaani ukiona Simba amefungwa, lakini burudani, pira litakalochezwa pale ni kubwa sana. Umeona? Tofauti na wao. Jana wao walikamatwa katikati, walizuiliwa mbele kule, hamna anayofurukuta, na kule kwenye beki zao pia walikuwa wabovu. Wale jamaa walikuwa wanaingia kwenye 18 mara kwa mara, wanaingia kwenye 18. Wamekosa tu magoli mengi, lakini alikuwa afungwe zaidi ya 2. Kwa hiyo ina maana sisi wakisema tusema kufungwa, hilo kufungwa ni mtihani sana. Yaani hiyo sawa na kumuingiza tembo kwenye tundu ya sindano, lakini linaweza likatokea.
Kufungwa sisi kwetu hiyo itakuwa ngumu, kwa sababu wana Simba wote wanataka wakaone vitu vipya, kwa sababu tunajua kwamba Okwa yupo na ambayo tulikuwa tuna tatizo na midfield wa juu tumempata Okwa, lakini tuna winga ambayo tulimmisi Miquissone, sasa amekuja yuko Okra. Okra mpira anaupiga ni mkubwa, lakini watu wote wanamtaka kumuona Sako mwendelezo wake unavyokuwa, kwa sababu kila siku tunavyokuja Sako anakuwa mpya. Kila tunavyokuja Sako anakuwa mpya. Lakini pia yuko Fili pale. Fili tunataka tuone anafanyaje juu ya nyavu. Wale mastreka waliokuwa hawakuweza kutufanyia makubwa msimu ulioisha, ambayo kama kina Mugalu kina Kagere tumewatema, umeona tumeingiza huyo mpya, na wakawa wajipange, wasipoangalia tutatia na yule mzungu Msebia wachanganyikiwe. Kwa hiyo tumeamua sasa hivi kufanya makubwa. Unajua mwanzo tulicheka na nyani, mwisho tukavuna mabua,
Uzi tayari umeshatangazwa ukiwa nyuzi zote tatu, wa ugenini, wa nyumbani pamoja na namba 3. Je, uzi unadhani kesho katika jukwaa zima la Mkapa pale mashabiki wote mtaweza kuvaa jezi kwa wakati mmoja? Na kama itashindikana, je, ni kasoro gani ambayo uongozi imeweza kuingia? Kwa sababu tumeona upande wa pili jana walitandaza jezi zao mpya katika dimba la Mkapa.
lakini hazikupendeza. Tumeona lakini hazikupendeza. Kuhusu na Simba, jezi zetu sisi zilizotoka sasa hivi kila mtu anajinyanyata kwa sababu zimetoka hapa punde tu, karibuni tu, ambayo watu waliposti itakuwa hii itakuwa hii, lakini imetoka jezi haijawahi kuletwa nchini. Kwa hiyo tunatoa fundisho na wao wakitenga jezi waangalie hii jezi iliyotoka, wakatafute quality kama hiyo ambayo kila mtu akiangalia uzi atetemeke. Juu ya jezi tunajua kabisa sisi tulikuwa na mdhamini mpya, kwa hiyo tunajua kwenye utengenezaji wa jezi, na jezi ni nyingi, wanasimba wako wengi, na wanasimba ni wa kwanza ambayo kwenye likisikia jambo la jezi uwaga wanahamasishana, kila mtu lazima achukue jezi tatu kwa ajili ya zake yeye na familia yake na baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo tunaamini hawatapata wote, watakaobahatika watapata, lakini awamu nyingine itakayokuja mzigo ukiingia basi wengine watapata, kwa sababu kwenye hii sidhani, kwa sababu hazikuja nyingi sana. Kwa hiyo ina maana watakaobahatika watapata, lakini wasiobahatika basi tuvumilie, tunakwenda na wanasimba, wala hatuna tabu. Wenye tabu ni hao ambao wapo pembeni humo wanasema watapata, watapata, jezi hazitakuja, Simba itakaa jukwani bila jezi. Tunawaambia jezi sasa hivi zimeanza huko, zitauzwa leo, na baadhi watakaobahatika watavaa jezi na wasiobahatika watavaa jezi.
Pumzi ya moto ndio msemo ambao kwa sasa mnatamba nao. Je, katika kuelekea kusherehesha siku ya kesho, dimba la Mkapa huwa mnasema mnataka kujaza viwanja viwili. Kesho tutaweza kuona, je, mtajaza viwanja viwili?
Hiyo ni lazima, lazima. Siku zote hatujawahi kufanya jambo baya kwenye Simba Day. Hata wakati yule nani Manara anatoka alisema kwamba mimi natoka watajaza uwanja, lakini ulijaa kuliko alivyokuwepo yeye. Kwa hiyo kuhusiana na kujaza viwili na Simba hii unayoiona, tuliku huko nyuma tumefanya vibaya, alafu sasa hivi tushaleta wachezaji wa kimataifa wazuri sana. Kwa hiyo kila mtu anahamasika. Sisi huwaga watu hamasishani sana kusema sijui nini, kila mtu anajua wajibu wake. Jambo la Simba lazima alishughulikie. Umeona? Kwa hiyo
Kuelekea Simba Day, kitu gani ambacho utakimisi kwa Haji Sunday Manara pindi anapokuwa anasherehesha?
hamna tutakachokimisi, kwa sababu sasa hivi tunayo msemaji ambaye wa ukweli, msemaji msomi, msemaji mwenye lafuzi nzuri na nini. Na maana kule ilikuwa kwenye lopolopo ile, mara kugombana na waandishi, mara nini, alikuwa anatuharibia kwenye taasisi yetu. Maana siku zote uliona wakati uko Simba, mara kagombana na Kitenge, mara kagombana na Shaffih Dauda, mara na Priska Kishamba, yani yeye waandishi wote, Gift Macha, unaona anagombana gombana nao tu. Umeona? Kwa hiyo sisi tumeona afadhali ule mzigo ushakwenda kule ambapo alipotaka kwenda, ndio yupo kule, basi akafanye kule maugomvi wake. Kwa hiyo yuko kule sasa hivi, unaona mara anagombana na Jemedari, mara anagombana na nani, bado anaendelea maugomvi. Wewe ushasikia Ahmed Ally anagombana na mwandishi wowote wa habari? Hamna hata mmoja anayegombana na, yani hamna hata mtu mmoja alogombana na Ahmed Ally. Kila mtu anampenda na anathamini kazi yake. Sasa ukiwa na mtu kama huyu anafanya kazi ovyo ovyo, anagombana na watu, huyo sio muungwana. Kwa hiyo sisi watwana wakae kule, muungwana sisi tutabaki naye. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwanza tumeondoka na mtwana, tumebakia na muungwana.
Kuelekea mechi ya kesho mtakapocheza na St George ya Ethiopia, itabakia siku chache sana kuelekea mechi ambayo inasubiriwa karibani na dunia nzima na Afrika yake, ni Simba na Yanga, ngao ya jamii, Agosti 13. Je, haitoweza kuathiri maandalizi yenu kuelekea mchezo wa watani wa jadi katika ngao ya hisani?
Tunasema sisi tulijiandaa.
Sisi tumejiandaa, ndio maana tuliondoka kwenda kujiandaa. Sasa wenzetu wao waliokuwa wanacheza na Friends Rangers sijui DTB, umeona maandalizi yao yalivyokuwa na wameenda jana kuonyesha kitu chao cha maandalizi, umeona kilivyokuwa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tuko vizuri. Kesho tutaonyesha kwamba hii timu ilikuwa kwenye maandalizi, kwa sababu hata ukimwangalia Chama kawiva, sijui umepata tetesi yake. Kwa hiyo kesho tunaenda kuona kitu kikubwa. Hiyo tarehe 13 hiyo, tarehe 13, tarehe 13 Mzalamu Kalonga dikupatile Odina muombezi.
Maana yake nini?
Kitakachomfika atakuwa hamna wa kumuombea.
Una uhakika?
Ndio ninachokwambia hivi, kwa timu ile isiyokuwa na maandalizi, timu haina maelewano. Wewe umeona kama jana waliokwenda kumwangalia kwa nguvu na kumshabikia kwa nguvu na usajili walioufanya kwa nguvu, hamna alichokifanya. Mwisho wa siku mimi nilikaa, alivyoingia sikumuona, nadhani nilienda toilet naona kurudi nikawa naangalia simuoni, lakini mwisho wa siku mpira umeisha nikaona anaojiwa. Kazi iliyofanyika sikuiona, lakini niliona lips zote zimekuwa nyekundu, zimewiva.
Kiwango cha Aziz Ki.
Ndio huyo Aziz Ki. Sikuona mimi, sikuona alichokifanya. Nimeona alivyo nani, wa vizuri. Tunakwenda, baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga wanasema maana sisi show game, sisi show game ya mchezaji si hatuna. Kama tungekuwa na show game basi tusingekubali Lali Bwali aondoke. Pamoja alikuwa anafanya makubwa. Uliona Bigirimana anacheza namba 6 pale kiungo, lakini ulimuona Bobosi alivyokuwa anafanya anavyotaka, walizidiwa katikati na huyo Bigirimana akiwepo. Watu walikuwa wanaingia muda wote kwenye 18 kwa sababu sehemu nyingi iliyokufa jana ni sehemu ya kiungo ya Yanga.
Mwanafunzi aliyehitimu chuo cha mpira Tanzania Bernard Morrison jana alirejea kuendeleza kile ambacho amefundishwa kutoka chuo kikuu cha mpira. Unazungumziaje kiwango chake?
Jana alichokuja akafanya tofauti na huko alivyofundisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu alivyokuja kwetu alikuwa na mzigo wake. Alivyokuja kule wanayanga walimpa na mzigo, nenda na mzigo wako. Ina maana walimpa mgusha. Baada ya kuja huku sio baada ya kuwa tumenaniu, kwa nini tuache rasilimali yake alokuja nayo? Tumechukua mgusha wake tumempa. Kwa hiyo karudi kule na mgusha wake, lakini tukauongezea password ili kuutoa wapate tabu. Kwa hiyo yule karudi kule na mgusha wake, aliyoyafanya jana mmeyaona, anakimbia kimbia tu, ana anachokifanya mpaka watu wanashangaa. Ovyo, sio yule alokuwa anakimbia anakusanya watu wanne watano anapita, sio yule. Kwa hiyo kwenye chuo cha soka huko alivyokuja, sie kwa kuwa alikuja na mzigo wake, basi tukampa mzigo wake aende nao mgusha wake kule wakahangaike nao, lakini tukauongezea password. Kwa hiyo kule alipokwenda ndo kaenda kufia kule kule. Baada ya muda utaona kama hajaibukia Singida au timu nyingine yoyote.
Senza Manzoki pengine ndiyo kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba kwa wakati huu wanakisubiri sana kwa hamu, na endapo kesho ikawa ni surprise kama mashabiki wa Simba kuelekea kimataifa pamoja na maandalizi ya ligi kuu, unalipi la kusema?
Yule kashakuja, yule ni wa kwetu. Yaani haina hata haja ya kuficha vitu.
Jana alikuwepo,
Alikuwepo sawa. Na sisi tumemwacha awepo. Yule ni wa kwetu. Umeona? Kwa hiyo wala hatuna shaka juu ya hilo. Yule atakuwepo, yuko fili, lakini bado kuna zungu moja litakuja. Tunataka tutoe mabadiliko kwenye mpira. Zungu moja litakuja kwa ajili ya kazi yake yeye, kwa anacheka na nyavu tu. Kwa hiyo ule uhaba wa ushindani wa magoli tunataka turudishe tena, tuwe na uchu kuliko hao waliokuwa na uhaba wa kufunga. Kama jana umeona hakuna Mayele, hujamuona wala nini. Unajua timu nyingine hawa ndugu zetu katika maandalizi wakicheza na timu za kimataifa uwaga wanapata sana tabu. Lakini wakicheza na timu za huko huko lakini pasipokuwa na ukweli, yani labda kwenye ligi, kwa sababu kwenye ligi huwezi leo ukasema Ihefu anataka kuchukua kombe au nini. Unaona kabisa yuko labda nafasi ya 8 alafu anacheza na Yanga, ndio utaona hivyo. Lakini kwenye ukweli unaona hawezi kufanya lolote. Nikisema hivyo na maana gani? Geita walicheza nao kwenye ligi, Geita alipigwa kama mtoto mdogo, lakini wakacheza kwenye ukweli. Kwenye ukweli ilikuwa huku. Uliona alipumulia pumzi ya moto ilimwangukia, katoka ile kwa magumashi, lakini alicheza na Coast kwenye ligi akampiga kama ngoma hapa 3. Wakaenda kukutana tena fainali, anachomoa yeye, wanakwenda matuta, ndio hivyo, Mungu nisaidie. Yani kwenye ukweli utopolo hawezi. Ina maana kwenye kimataifa yale aliyoyafanya jana ndio yategemee kwenye kimataifa, atayafanya yale yale.
wanasema jana kwa kuwa wao hawakuweza kujaza uwanja kwa sehemu ndogo tu iliyobakia kwa sababu ya viingilio vikubwa, na wanasema kama nyie mnaweza kujaza uwanja basi wekeni viingilio kama vile walivyoweka wao na mjaze uwanja.
Katika siku zote mtu anayefanya vile vitu anakuwa na bakaa. Aliwefanya vile kwa ajili ya bakaa. Tulianza nao kwenye mchango ule wa Azam kuchangia klabu.
Walianza, walitamba, walivyoona pumzi ya moto inawaelemea wakakausha, wakawa wanaleta maneno mengine, mara bosi kaweka mzigo, anachanga bosi, hii hela watoe anagawa. Mwisho wa siku akajitoa, ambayo yeye alikuwa anapata hela afanye chochote, akajitoa. Kwa hiyo kwenye hilo sisi tulilijua mapema, kaweka kiingilio cha bei ile makusudi, ili mradi anajua wewe utaweka chini ya hapo, aseme si hatukujaza kwa ajili ya kiingilio wewe. Wewe ungeweka kama hii uone. Mwana Simba hata ingekuwa kiingilio kima cha chini 20,000 lazima tungejaza. Uwanja utajaa, kwa sababu hata hiyo kimataifa sie zipo zinazochezwa, watu wanatoka mikoani wanakuja huku. Kwa hiyo kujaza zile ile sio sababu. Tunajua aliweka nguzo, anajua kabisa kwenye Simba jambo lolote la ushindani pumzi ya moto itawaangukia. Kwa hiyo wao wakaona tupate la kusemea tuweke hii 10, na sio sehemu ndogo, ilikuwa ni sehemu kubwa. Wewe hujaona kama bendera, basi ilikuwa nusu mlingoti.
Wanasema kuni iliyounguzwa si haipati shida kuwashia moto. Kesho mnataka kujaza dimba la Mkapa. Unadhani ni majira saa ngapi itatosha kutamatisha shughuli ya kujaza dimba la Lunyasi, dimba la Mkapa? Pumzi ya moto kesho inaenda kuwaka.
Kesho lazima tujaze uwanja. Alafu ninavyoonaga wana Simba saa 5 saa 6 tu uwanja unakuwa unatapika. Ukifanya mchezo wale ambao watakaochelewa hadi saa 8:30 saa 9 wako nje, basi wanaweza wasiingie uwanjani, kwa sababu jeshi la polisi halitakubali wakiangalia ndani, kwa sababu tutafunika ngazi, tutafunika nani viti, kila kitu. Ina maana Simba tutakapofanya kesho itakuwa shazi la kufa mtu.
Asante.
Haya.
Mzalamu umetisha.
Eh?
Majirani!